Suala hapa analoulizia ni masala ya muhalili. Sisi huitaiye muhalili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia laana Allahu almuhallila walmuhallala lah, Mungu amlani ule mwenye kufanyia muhalili na mwenye kumfanyia mwende muhalili. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, ataarifuna man huwa tisul mustaar, mamuyua kondoo fahali la kondoo la kukodishwa. Yani wewe umemkodisha mume akampande mkeo, kisha akhi, hata kiakili tu haipendezi. Yani mtu amemwata mkewe talaka tatu. Ukimwata mke talaka tatu, ule mke huwa lazima amalize eda ya ule alomwata, aolewe na mume mwingine katika ndoa iliyokuwa sahihi. Baada ya kumuoa amuingilie, sio afanye romance, amuingilie. Hata kama atamuingilia tu bila romance, muhimu ni kuingilia, sababu Mtume swalla sallam alisema hata yadhuka usailataki watadhuka usailata, wewe uonde, yeye aonde asali yako na wewe uonde asali yake, maana muingiliane. Sharti ya nne, amuate ule mume alomuoa. Sharti ya tano, amalize eda la huyu. Ndo wewe mume ulomuata talaka tatu waweza kumuoa. Sasa umemwata mke wako talaka tatu, ni hayo vijana wamekuwa hukulilia mama baba, lazima ufanye nini? Umrudishe mama nyumbani. Sasa hakuna ndia, lazima aolewe. Sasa yafaa kwenda kutafuta mume amuoe kisha amuate? Wewe hufai, wewe hufai. Sasa ndia mwatee mama ajipige debe, mwatee mama amghilibu mume, ajionyeshe kwamba ule mzee, ule mzee mkorofi kama hakuna kama yeye, fadhali niolewe na kijana. Ule kijana akaona zare, au sio? Baada ya siku ya pili amwambia, sikiliza mwanamume, mimi nilitaka unioe, si maana kwamba ule mzee mkorofi, ule mzee sina mume nimpendao zaidi. Hakuna cha nikuregeshee mahari yako uniate tafadhali, maanake urongo, mimi nalala na wewe lakini namkumbuka ule mzee. Au sio? Kweli akumbuka. Sasa akifanya yeye yule mwanamke, wewe huyajui miskini. Siku ya pili, siku ya kupigiwa simu, babake fulani, haya ndo nioe. Kivipi? Alikuwa ninaolewa, niliolewa mimi nikaachwa. Usiniambie. Basi, lakini tahadhari sasa, usiate tena ukaata watu
Moja, mahari atakuwa mapya.
Mahari mapya, idhini mpya na ndoa mpya. Si hiyo tu ya talaka tatu, hata ukimwata mwanamke talaka moja, umemwata mwanamke talaka moja, akakaida mpaka akamaliza kumrejelea, baadaye ukasema yani tongo amekumbuka nini? Fimbo yake, si ndio? Wataka tena, wamtaka tena yule mwanamke. Ilikuwa wewe kabla hajamaliza eda ulikuwa mregelee tu, ashamaliza eda itabidi sasa na ni talaka moja, idhini mpya, mahari mapya na ndoa mpya. Sasa nikupe la zaidi, umemwata mwanamke talaka moja au talaka mbili, si wafaa kumrejelea kwenye eda? Hukumrejelea, eda likamaliza, akaolewa na mume mwingine, akamuata ule mume mwingine, wewe ukapata habari amemuata, ukimuuliza, nilisikia ulikuwa umeolewa. Mimi hata nikaolewa na nani sitibiki kwako wewe, basi hata nikuoe tena. Ukimuoa si utamuoa mpya, mahari mapya, idhini mpya na ndoa mpya. Lakini muliwahi kumwata talaka ngapi? Umemwata talaka mbili na akaolewa. Sikiza vizuri hapa. Tahadhari, sikiza vizuri. Umemwata talaka ngapi? Akamaliza eda kwako, akaenda akaolewa na mume, akawatwa, akamaliza eda. Ukimrudia wewe, yuo umebakisha talaka. Upo Ukimwata ni hiyo hiyo kamoya kakuu, kwa sababu kule nyuma uliwahi kumtwanga ngapi? Na olewe na wanaume 100, wewe nafasi yako iliyobaki katika talaka huyu mwanamke ni ngapi? Wengi hawajui hapa. Uona ndoa mpya nyu kwa ashaolewa, ndio anaolewa na wanaume 100, lakini ukirudi wewe, maadamu wewe huyu hamujamaliza idadi ya talaka, umempa mbili. Fadhali wewe kama ulijua kwamba ataolewa na mwingine ungemwongeza tena kwa yuo ya tatu, lakini yako ameshamaliza ida. Upo sasa, ndia peke yake ni hiyo. Lakini baadhi ya madhehebu wasema kwamba makosa ni wakati pale mkiozeshana. Mathalan mimi namuozesha fulani, namwambia nimekuozesha fulani kwa ajili awe halali baada yake. Yani wewe wakati wa kuoa waoa kwa nia, mimi naoa kisha niate. Lakini leo mwanamume akakwambia bwana, mimi shika hizi pesa, nataka kwenda kamuoe yule. Wewe mwenye kwenda kuoa ukawa wenda kuoa si kwa nia umuate, wenda kuoa ndo for good, au sio? Na umuyue, usibahatishe baba. Uone wale watezaji mpira huwa hawapendi namba yao ateze mwingine, kwa sababu aweza kaiteza vizuri zaidi ya kushinda wewe ukakosa namba kisha. Usijiamini mzee, ukamwambia ustadh, nataka muoe yule mtalaka wangu kisha uniatie. Mtalaka akwambia bwana, samahani, ulikinidanganya, kumbe kuna mambo mingi ilikuwa siyayui, nimeyaona sasa. Ustadhi umekuwa unipa mambo kutoka kwenye zitabu hayapatikani kwenye video. Haya, lalamika sasa ustadh, sasa ustadh, kidogo mwana ustadhi ulia, ustadhi ni yeye sasa mambo yangu tatoka lini? Si mimi, mwanamke mwenyewe hataki tena ustadhi atoke. Ona, na yashatokea hayo, yashatokea. Mimi najua mtu alimwambia mtu nenda kaniole, akamuolee mke wake kwa nia muate. Ule mwanamke alimpekea salamu ule mwanamume, kosa, kufa mimi kufa yeye, sirudi tena huko. Kumbe ulikinidanganya siku zote. Ona haya, kuna na ule mume sasa, nene mimi sitoki hapa, pazuri namna hii, sitoki tena. Ona, kwa hiyo yote yawezekana. Kwa hiyo uharamu ni ule wakati wa kuozeshana. Pale unapoozeshwa, iwe wewe mwenye kuoa, waoa kwa nia ya kuwa mimi naoa ni muate ili arudi awe halali kwa ule mume wa kwanza, hapo ndio haramu. Naam.